Endelea kufikiria juu ya malango ya mwezi. Neno letu la juma ni katika kitabu cha Zaburi ya 23 shairi la kwanza. Neno letu la juma, hata magumu hautapungukiwa na kitu. Hata magumu hautapungukiwa na kitu. Kweli magumu ni mengi, kweli shida ni nyingi. Kwa hii katika malango ya mwezi, huu ni mwezi wa kenda ambao Bwana ataendelea kubaki mchungaji wako mwema. Atabaki mchungaji wako mwema, hakuna kupungukiwa na chochote. Kwa verse ya pili ya Zaburi ya 23, verse ya pili hadi verse ya 5, inaonyesha ya kwamba atanyamazisha chochote kinachosumbua nafsi yako. Atanyamazisha kila kitu kinachosumbua nafsi yako, kwa sababu kuna vingi ambavyo vinasumbua nafsi yako, lakini Mungu amehakikisha ya kwamba mwanangu atanyamazisha kila chochote ambacho kinasumbua nafsi yako. Kwa verse ya 5b atakuvika nguvu za ajabu. Ndio maana nasema kikombe changu kinafurika. Atakuvika nguvu za ajabu. Kwa verse ile ya 6b kuna mwisho, yani tumaini, tumaini, simama imara kwa baraka hizi zote. Yani kwa mwisho kuna tumaini, na tumaini hili inabidi lisimame. Na nataka katika mashairi haya ya mwisho, simama imara kwa baraka hizi ambazo ninataka kutoa mbele yako katika wazo au katika neno la juma. Jambo la kwanza, kwa verse ile ya 6b, wema wa Mungu utakufuata. Haleluya. Jambo la pili, fadhili zake zitakufuata. Jambo la tatu, usiogope, Mungu atakujengea mazingira mazuri, atabadilisha kila kitu, atakujengea mazingira mazuri. Onekana leo kama mtu wa huzuni, kama mtu wa tabu, kama mtu wa shida, kama mtu ambaye hahangaikiwe na kila kitu chochote, lakini nakuambia simama imara. Wema wa Mungu utakufuata, fadhili zake zitakufuata. Usiogope, yani Mungu atajenga mazingira kwako na utasimama. Basi Bwana akubariki na akuwezeshe kuelewa ya kwamba hakika ijapo magumu hautapungukiwa na kitu. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo. Amen.